Bana, ni kwa dakika chache tu Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram basi ameweza kushare moja kati ya video ikiwa inamuonyesha safari yake nzima kuweza basi kufika katika tuzo za Trace na watu walioweza kukutana nao. Mbali na hivyo, ameweza kukaa na mastaa mbalimbali ikiwepo muda wake wa interview ambayo ilifanyika huko Zanzibar, lakini pia maandishi ambayo aliyapachika katika posti hii basi yameandikwa kwamba number one song, hashtag yakaweka ya furaha, your love made it number one, yani mapenzi yenu ameifanya ngoma hii ifike namba moja. Lakini pia Me Too ambayo ngoma yake Abigail Chams pamoja na Harmonize, amesema kwamba the movie link on the bio, yani hiyo video nzima link iko kwenye bio. Lakini pia moja kati ya mastaa mbalimbali ambao Harmonize aliweza kukutana nao ni pamoja na kina BN kutoka katika nchi ya Kenya, Ali Kiba kutoka katika nchi ya Tanzania pamoja na Yemi Alade. Itambulike kwamba mbali na hivyo basi mwamba huyu basi aliweza kukutana na mastaa mbalimbali ambao wengi wao walikuwepo hawajakutana kwa muda mrefu. Lakini pamoja na hayo yote, nikupe tu siri moja, Harmonize aliweza kukutana na Diamond Platnumz na wakaweza basi kukumbatiana. Mbali na hivyo basi wakaweza kuongea mawili matatu ikiwa kama ishara ya upendo. Pamoja akaandika kwamba katika posti hii hapa ameandika kwamba together we can, yani kwa pamoja tunaweza kufanya jambo zuri. Mbali na hivyo kuna miamba tofauti tofauti, mfano Innoss'B ni moja kati ya miamba ambao Harmonize aliweza kukutana nao na wote kwa pamoja walikuwa ni watu ambao wana furaha. Pamoja na hayo yote, wengi wa Tanzania wengi basi wamezidi kuvutiwa na kile ambacho Harmonize alizidi kukifanya katika stage. Yani Harmonize ni kama alitumwa aende kuokoa jahazi baada ya kuona jahazi zima basi laenda kuteketea. Baadhi ya wasanii ambao walipanda katika stage hii ya Trace Awards, wengi wao walifanya mambo ambayo wengi wao walihisi kwamba Tanzania wengi waliona kama vile Tanzania inaenda kuaibika kwa hichi ambacho kimefanyika. Kwa hiyo Harmonize alikuwa amefika pale na kufanya jambo ambalo ni zuri zaidi. Pamoja na hayo yote, nikupe siri moja, Harmonize aliweza kuweka chapisho lake kwamba alifanya ngoma pamoja na Yemi Alade, huku ikiwa kama ishara kwamba Harmonize ameweza kutimiza kile ambacho basi amekuwa akikifanya na Yemi Alade kwa muda mrefu zaidi. Nikupe siri moja, pamoja na kwamba Harmonize amekuwa akifanya na kazi na Yemi Alade baadhi ya album zake ambazo zimepita. Pamoja na hayo yote, Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye ashawahi kushirikishwa na kwenye ngoma moja pamoja yeye pamoja na Yemi Alade, ikiwepo ngoma hiyo ikiwepo ni ya Chris Beat. Bana, mimi sitakuwa la ziada kwa muda huu. Haya ndio yanajiri katika mitandao ya kijamii. Nikaona nikuletee mapema kabisa ili uweze kupata story hii fupi ambayo Harmonize amejaribu kuwaonyesha mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Furaha, your love made it number one. Bye bye for now.